Leo ni maadhimisho ya siku ya walimu huko nchini India. Nchi nyingi husherehekea siku ya walimu tarehe 5 Oktoba kama ilivyoanzishwa na shirika la elimu, sayansi na utamaduni la Umoja wa Mataifa UNESCO mnamo mwaka 1994. Kwa nini India inaadhimisha siku hii ya walimu tofauti kabisa na nchi nyingine? India wanaadhimisha siku hii ya walimu tofauti kabisa ili kuenzi kumbukizi ya kuzaliwa kwa Dr. Sarvepalli Radhakrishnan, mtaalamu wa taaluma, makamu wa rais wa kwanza wa India na rais wa pili wa taifa hilo, aliyezaliwa tarehe 5 Septemba mwaka 1888. Katika kipindi chote cha uongozi wake, Dr. Radhakrishnan aliwekeza katika elimu na kuwakomboa wananchi wa India dhidi ya ujinga na shawishi potovu kutoka kwa mabepari. Aliwekeza katika ujenzi wa madarasa, kuinua vipaji vya watoto tangu wakiwa wadogo, hasa kwenye sekta ya sayansi ili wawe walimu bora kwa vizazi vingine. Alilenga kuifanya India kuwa na wataalamu wabobevu katika kila sekta ili wasiwe tegemezi kwa mataifa ya kibepari. Na matunda na msimamo wake yanaonekana hadi hii leo. India ni nchi inayoongoza kwa kuwa na madaktari wabobevu na vifaa madhubuti vya afya vilivyotengenezwa huko huko nchini India. Na wagonjwa wengi wenye magonjwa sugu na makubwa yanayohatarisha uhai wao hushauriwa wakatibiwe nchini India. Si hivyo tu, India pia inaongoza kwa wataalamu wa masuala ya tehama na mitandao kwa ujumla, bila kusahau masomo ya fizikia na hesabu, na nchi hiyo imetoa washindi wengi wanaojua kufanya mahesabu ya kichwa kichwa na kwa muda mfupi zaidi kwenye mashindano maarufu ya America's Got Talent. Hali kadhalika, India imepambwa na vyuo vikuu vingi vinavyotoa fursa za kielimu kwa wanafunzi kutoka nchi mbalimbali hasa Afrika, na imetoa wakufunzi wengi wabobevu wanaotumikia mataifa tofauti tofauti. Ili kuenzi juhudi za Dr. Radhakrishnan katika maendeleo ya nchi ya India, wanafunzi wake walimuuliza, "Mwalimu, unakubali siku yako ya kuzaliwa iingizwe kwenye kalenda ya taifa, ikumbukwe kama sikukuu na mapumziko ya kitaifa, kwa sababu mchango wako hauelezeki?" Lakini mwalimu alikataa akasema, "Mimi si mchoyo. Siku hii isitambuliwe kwa ajili yangu mwenyewe, bali wanafunzi waadhimishe siku hii kama siku ya walimu wote, ili kutambua michango na thamani ya walimu katika jamii." Na tangu mwaka 1962 tarehe 5 Septemba imekuwa ikisherehekewa kama siku ya walimu nchini India ili kutoa heshima kwa michango yake na walimu wote katika sekta ya elimu. Na rais wa India hutoa tuzo za kitaifa kwa walimu ili kutambua juhudi bora za walimu ambao wameongeza kiwango cha elimu na pia wameleta mabadiliko makubwa katika maisha ya wanafunzi wao. Tukutane tena kesho. Ulikuwa nami Sasha Mgoso.
Maktaba.